Wake wa watumishi. Hakuna mtumishi anaweza kaongoza kanisa na mke wake haiko sawa. Amen.
Amen.
Kama we mwanamke ausamini ile huduma ya mume wako, na ile huduma inaharibika. Kama ile huduma Mungu alikupa we mwanamke, wanaibeba zaidi ni mwanamke. Kubeba huduma ya mwanaume anakuwa ni nani? Ni mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Bila we mwanamke, huduma ya mume wako haiwezi endelea. Huduma tunayozungumzia wa mama wake wa watumishi, namna huduma kanisa linaharibika juu ya wake wa watumishi. Hiyo ndio kichwa. Kanisa linaharibika juu ya wake wa watumishi. Mungu atuhurumie. Tunasoma Tito 2 mstari wake wa 3. Amen. Huduma inaharibika juu ya wake wa watumishi. Leo makanisa mengi zinabomoka. Leo wachungaji wanaaibika juu ya wake zao. Mungu atubariki. Wala Mungu atuhurumie, kwa sababu hapo hakuna kubarikiwa. Tunapoangalia kusema mambo yako yanaharibika makanisa leo, unakuta mwanamume hawezi, mwanamke hawezi kakaa akamshauri mume wake kwa mambo yako yanapatikana. Tito 2 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo mtakatifu, wasiwe wazingiziaji. Wazee wa kike manake wale wake wa wazee wa kanisa, mke wa mchungaji, wasiwe wazingiziaji. Neno lingine la pili nasemaje hapo dada? La pili nasemaje?
Wasiwe
Wasiwe
wenye kutumia mvinyo.
Wasiwe wenye kutumia mvinyo. Kwa sababu ni jambo walisema kama wasiwe wenye kutumia mvinyo mwingi. Manake tunapochukua zamani za kale walikuwa wanachukua, si mnaona hii matunda ya mizabibu walikuwa wanaitengeneza inatoka mo kile kitu ya kunywa. Sasa ukinywa mwingi unalewa. Ndio ule wakati walimwambia ule mwanamke, wakamuuliza hivi, saizi asubuhi umelewa? Yeye akasema mimi sijanywa. Ndio walimwambia hana vinyo. Mungu atusaidie. Sasa kama mtu ni mke wa mtumishi, anapaswa kuwa na mwenendo mzuri, anapaswa kutulia, mke wa mchungaji na mke wa mzee wa kanisa na mke wa shemasi na mke wa mzee wa kanisa. Mungu atusaidie. Si mtu wa kutoa siri nje, si mtu wa kutoa maneno nje. Unaweza kutana voice mume wako ataisikia macho yako imetoka kwa shirika. Wewe ni mzee wa kanisa, unasikia na usu Mkristo wa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Siri wanasema usiambie mke wako vitu vya kanisani. Mnalala kitanda kimoja, atasikia tu nusu, hata mfichike atajua tu, si ndio mama? Utajua nusu. Kuna wakati atasema anaongea polepole, lakini unasikia. Kuna wakati watampigia simu hivi na mkujibu mke wako sema nini? Hata sema vinahusu kanisa vikuhusu, lakini Aisha sikia kama huyu mama ilikuwa sauti ya mama fulani. Sasa kama we mama hujui kuchunga siri ya kazi yenyewe mko mnatumika kanisani, mtabomoa. Na hii ndio mashida nakutana kanisa nyingi haziendelei juu ya wamama bake wa watumishi wanaharibu. Mungu atuhurumie. Vitu vinaharibika juu ya wanani? Ya wamama bake wa watumishi. Na wamama wake wa watumishi si kanisa hili tu, ni makanisa mengi mengi, vitu vimeharibika. Ila tuko tunatangazia watu wajue namna watashika ili kanisa la Bwana liendelee. Mungu atusaidie. Amen. Aka kachini kako hapa kanasema hivi. Kwa ile 2:3. Tumesiwa sio wenye kutumia mvinyo mwingi, bali wafundishe Wafundishao mema. Maana wao watu wenye kufundisha mema. Unaweza ukasikia neno kwa huyu, lakini sio mwepesi kulipeleka, sio mwepesi kumteta. Muite, kama utamuita, ukiona yako magumu, uita wengine wa mama kisi mko batatu, muikalishe ule mwingine mama. Mimi nisikie mama alikuwa ananisema, nikamuomba kwanza msamaha, tuko wawili, akakataa. Jina la Bwana barikiwe. Na Biblia inasema hivyo nayo. Aseme mwenzako akukosea mwendee. Akikushinda mwendee watu wawili. Akikataa mwendee muite wazee. Aba akikataa mumwache kama mpagani. Unanielewa? Ndio Biblia inasema. Hapana nguko na neno na wewe na wenzako unakaa mtu akusalimia yake unakaa, hapana, utapoteza mbingu. Wewe muulize kwa nini unisalimia yake? Kwa nini nikusalimia unapitiliza au unijibu? Kwa nini nikiongea unakuwa mwepesi kunijibu? Atakwambia niko kwa. Juu mtu ana kuna siku moja mtu alikaniita akaniambia hivi. Nasema unakuwa na kiburi. Tukikusalimia usalimiana. Oh, na mimi sikuwa najua kama sisalimianake. Nikashituka nikamwambia sisalimianake. Ndio. Usalimianake mpaka tukusalimie ndio wewe utusalimie. Nikamwambia nisamee. Mimi sikuwa najua kama salimianake Mungu wangu, nikaanza juta. Kumbe niko na kilema. Kumbe mimi nasema kwa madhabahu, watu wanasema ah, anaanza jiona, jua nakuwaka mhubiri, hawezi salimia watu. Na hapo sina habari. Mungu atusaidie. Watu wanatuona kwa mambo. Baki watumishi na boneaka huruma, watu wanabasemaka sana. Makanisa nisikia wanasema baka watumishi kama kanisani kwetu. Na kutana huyo mke wa mtumishi iko hivi iko hivi. Ni kujua namna mtakaa na washirika. Na namna unaweza kuenda katika mbele ya washirika. Na namna utakaa nao. Unajua mshirika fulani yeye kazi yake ni hii. Unajua mshirika fulani kazi yake ni kiburi. Mshirika fulani yeye okay, amwendi muangalie siku alizaa anakasirikaka. Maana unakaa kanisani unajua kondoo za bamezeni yako anaongoza. Si mchungaji tu ndiye anayeongoza kanisa. Kanisa naongozwa na baraza. Watu wote wazee wa kanisa, mashemasi. Na wale wazee wa kanisa na wale mashemasi na ule mchungaji, wake zao wanapaswa kuwa kimoja kwanza, wapendane. Kama mpendani, amweze mkaweza kuongoza wale wamama. Wale wamama kwanza, mama mnapaswa kwanza kupendana. Mnapaswa kwanza msemee pamoja. Mnapaswa kwanza msitetane. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Hiyo ndio inasaidiaka tu. Mama mtumishi atakuwa na mwenendo mwingine mwingine, atazuia kwanza ulimi wake. Asiwe mtu wa kusema sema. Asema wafundishao mema. Hatuko wa kufundisha mambo mabaya. Tunafundisha mema. Unaona lile lenyewe nataka ingia mbaya. Mama nye fulana nisemesha vizuri. Wewe ndio wa nguvu wa kumwambia hapana. Mumalize hili, usichochee tena wewe. Usichochee sema ule mmoja mzee wa kanisa mmoja aishatushinda sasa sisi hapa. Hatuongeake naye. Maana vile sasa mnapoteza ile kondoo. Lakini kumwambia ndio hivyo, na wewe unajua ulemavu wake. Ndio hivyo. Hamsemeshane sasa ndio sana kuwaka tu. Na unaambia haiko ndio kisa kuwaka. Ujue kama shetani yupo. Sio unamuonyesha vile. Acha na mimi nitakusaidia kitu gani? Aseme kuna siku mpikaka hivi kafikaka, basi na mimi nitamtafuta. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Na mimi nitamtafuta vikuwe hivi vikuwe hivi. Mungu atubariki sana.
Amen.
Mungu anataka tutembee mapenzi yake. Tunaposoma na maneno ya Mungu tuendelee kusoma, tuangalie nani Yakobo naye. Kwa naye tumsome hapa. Tunasoma Yakobo 3, tunasoma mstari wa 5. Tuanzie kwa mstari wa 3. Inasema, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii hivi. Tugeuze mili yao wote. Tena angalieni Angalia maki wanaanzia juu, wanatiaka lijamu juu ya farasi. Farasi kusudi isiwe makali. 3:3 ndio tulikuwa tunasoma.
3, 3, 5.
3:3 ndio tunasoma. Wanaweka lijamu juu ya farasi kusudi aweze kutulizwa. Sasa banatuuliza sasa sisi mstari wa 4. Sasa sisi ndio wanaangalia. Mungu aturumie. Kama kweli ili neno liko uzito hivi, aseme huu ulimi unakuwaka ni kiungo kidogo sana, lakini unaharibu kila kitu. Mungu atuhurumie. Yakobo tusoma 3:3 3, tunaanza sasa mstari wa 4. Tunataka tusome mstari sasa wa 4. Tushasoma kama mtu anawezaka kufuga hata farasi unaifuga unaiweza, lakini huu ulimi huu, Mungu atuhurumie. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na upepo zingeuzwa
Na usukani.
ugeuza usukani kidogo sana kokote na anakozivumia kwenda nahoza. Hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna, ndio hivi, hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo washavyo, Mungu atuhurumie, kwa misitu mikubwa sana. Make moto ni kidogo, lakini wanapowasha msitu wote unalungula. Make neno ndogo likitoka mkinywa ya mtumishi wa Mungu, mama mtumishi, mke wa mtumishi, watu wakisikia sema mke wa fulani, si ndio wenyewe wanabeba kanisa hili. Mimi ile kanisa nimetoka tu, bali ndio wanabeba kanisa, mimi nimetoka tu. Ninyi watumishi, mashemasi, wa viongozi, wa mama wa maombi, ba mama wanasimamia ba mama, mnapaswa kuangalia namna mtatembea kusudi dunia inapaswa ina kazi yake ipepete watu. Mungu atuhurumie. Kazi yake ipepete kanisa. Sasa wenyewe wanafunguaka milango ni wake wa watumishi. Wake wa watumishi wakizuia, milango haitafunguka. Hata ukiwa unasikiaka watu wa nje wanasemaka huyo mtumishi ni mzinifu, huyo mpasteri ni mzinifu. Sasa wanasemaka vile. Lakini kama wewe hujatosha neno nje, wanamtenga. Muite kwanza mke wake. Mke wake akisema mume wangu yuko vizuri, hawamtengaki. Mungu atusaidie.
Amen.
Mtumishi atakuwa na siri. Hawakwambii kama mtumishi atakosa siri. Mtumishi wa kanisa, mama mke wa mtumishi atakuwa na siri. Tena atatoa hasira, atatoa kukasirika, hatakuwa mtu wa vikwazo. Mungu atuhurumie.
Amen.
Turuke pale chini tusome mstari wa 7. Mstari wa 7 mwenyewe anapata anaweza kutusomea.
Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu.
Kila aina, kila kitu kinafugwa. Lakini sasa vinafugwa na wanadamu. Sasa sisi sasa wanasema aje hapo chini kama ndio nani?
Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Ndio. Manake ulimi ni uovu.
Usiotulia. Mwenzako kukujibu, unasikia kama sumu. Maana ni sumu amekuingiza. Sasa ndio tuangalie sana ulimi kuliko vingine, ulimi kuliko vingine. Maana sema madogo mengi yamezee. Sasa ulimi ni sumu. Mtu kama hujamjibu waka nakasirika. Kile kenye unatoka mkini, usemaka mke wa fulani alinijibu hivi. Fulani alijibu hivi. Sasa tunapaswa kuangalia hivyo mama ba mama viongozi, ba mama bake wa watumishi, wa mama bake wa wachungaji. Hili muliepuke tu. Watu kwanza maisha ya mwanadamu kusema muongoze, kuongoza wengine wa mama. Nyinyi ndio mko naongoza kanisa. Baba waongoza kanisa. Ba mama ndio wanaongoza kanisa. Tukileta neno hapa mbaya, kanisa inabomoka. Kuja kwa simama hapo anza shamba mume wako. Kila mtu kaleta neno la mume wake huko. Kanisa lina banaenda. Niliona pamoja Tanzania kanisa limeisha juu ya Mungu. Vitu vidogo tu walianzia hapo. Mwanamke akapita na kuwa anasazika. Akiona mume wake akamata washirika na wapeleka kwa nyumba zao, anasema wanakuwa mke zake, anaanza mtongozo. Mimi watu wanatoka kanisani, na bidii babebe. Hapana, anaanza watongozo. Hiyo ikaleta vurugu, walikuwa watu wengi washabomoka, washaisha. Takuwa wavumilivu. Mungu atubariki. Kwa kitu kibaya mtu kuwa mchungaji wa kanisa, mtu kuwa na pesa. Kama mwanamke ana roho ya uvumilivu, utaacha ndoa. Ukiwa na pesa ukawa na mchungaji, kila mtu atakuita. Niko mgonjwa huko, anaenda huko. Nataka niongee nao wanawake, wanaongea wawili. Wewe roho iko na kulungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Manake kusema uwe mtumishi, kuwa mke wa mtumishi, uwe mke wa mtu mwenye ana pesa, ni kuwa na roho kubwa yenye itabeba ile vile vyote. Ukivunjika mshika moyo utakufa na pressure, watakuzika. Kumbe kaza moyo, Mungu nichungie baba, mimi siendi naye. Huyo naye mtu sijui kama ataenda muingiza mambo mengine. Baba wewe uende naye. Kazi yako ni magoti. Jina la Bwana barikiwe. Muombee baba huyo mwenyewe anayeenda naye. Mungu wewe mwenyewe unajua. Uko na nguvu ya kuwatenganisha ama kama ni kitu anajua kuna mwingine anamjiweka hapo. Nitaongea na wewe baba nina majabu. Kumbe anamtafuta. Sasa maombi yako itamuokoa. Hapana kusema, hapana kuongelea mtu. Mimi mume wangu anaanza kuwa usiku na kutoka na gari. Hautashinda. Watu akienda vile Mungu ndio anaenda. Baba patana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sijui kama wewe mwanamke anaanza tafuta mume wangu, sijui. Na hakuna mtu mwenye anatamanikaka kama bali watumishi wa pasteri au wachungaji. Bale wote nakutana mama habako Bakristo wa kweli kweli. Banaingia toko na muwazi. Na mimi anaweza kuwa wangu. Siku nasimama pale na ubiri. Nasimama pale nasimamia. Anaweza kuwa na mimi niolewe na yule. Ndio anakuwaka nyoyo ya pamoja basi wanabadanganya. Kama na wewe sasa utaweka magoti chini, wewe unaombea mume wako anaenda. Si kila mtu anafurahi wake awe mlevi, wewe uko na una mwenyewe natulia. Sio wengi wanafurahia mwanaume akupiga leo kesho, lakini unaona wenzake wewe, mama fulani njoo twende, wanashikana mkono. Wewe wako ukifika nyumba piga pono. Kama kuna mesa unipatia wa vile. Mimi hakuna siku tushatembea na mume wangu. Na wengine angalia wenzetu wako na Wakristo wanatembea nao. Wanakaa wanaongea. Angalia mwenzetu mume wake anamchunga chunga hapa na ngoja ngoja tu hapa amalize kaondoke. Lakini mimi Mungu wangu. Mama fulani subiria pale. Kama huji mimi naondoka, anawasha gari. Lakini anaona wana subiria. Umemaliza sasa mke wangu wewe. Kaa sasa tu anawasha. Anaangalia mwenendo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana katika maisha ya wake wa watumishi ni kujitahidi kuwa na moyo mkuu. Amen.
Amina.
Mungu atubariki sana. Bamama tujiangalie kwa sababu tuko msiku mbaya. Maana tunapaswa kupambana na hali ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tusome pale chini kama tusome sasa ngapi? Tunasoma mstari wake wa tuko kwa Yakobo, tunasoma mstari wake 3:12. Anasemaje?
12.
3:12.
Ndugu zangu, ikiwa Au mzabibu kuzaa tini.
Mtini hauwezi kuzaa mzabibu na mzabibu hauwezi kuzaa mtini. Kama ukiona mtu mkorofi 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 mkorofi, mama mke wa mtumishi kusema sema, unaonaka kuna kwenye aliiga. Ndio maana kama uliolewa na mtumishi, zile tabia ulitosha kwenu ziache. Wewe ni mtu wa kuongea ongea, ni mtu wa kutokusamehe, acha vile kule. Hapo unajua kama nisha kuwa mke wa mtumishi, nijue namna ndashikamata. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Nijue namna ndaishi, nijue namna Mungu atanisaidia. Ndio ukweli hiyo. Mungu atubariki. Ndio ukweli wa mama. Lakini mke wa mtumishi atakia awe na maneno. Anastahili jambo la kwanza hekima. Ijae ndani ya moyo wa huyu mama, asio mtu wa kuongea. Awe mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kuongea. Kuna kama ulilelewa mama yako si msemaji semaji, na wewe utakuwa msemaji. Na kama ulikuja huku huko makanisa ushaiga kusema, acha tu. Ndio nasema mtini haiwezi kazaa mzabibu. Mti mchungu haiwezi kazaa matunda matamu. Kuna watu walelewaka vizuri lakini washaharibika. Sasa unaharibika na unajua wewe mume wako ni mtumishi. Mungu atuhurumie.
Amen.
12 nasema 13 sasa. Tumemaliza hapo. Twende. Nasemaje?
Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi
Ndio. Na maji
na maji matamu.
Na maji matamu.
Aina mbili za hekima.
Matamu basi. Nyingine hivi.
Ndio hiyo ya 12 ndio tuko hapo.
Njo mwisho hapo.
Mwisho hapo.
Maji ya chumvi na maji matamu basi.
Maana mtini haiwezi maji
Hiyo ni kichwa cha neno ya chini. Nikasema iko asema aina mbili za hekima ni kichwa cha neno, maneno ya chini.
hapa katikati, maana maji machemchemi haiwezi tosha maji ya chumvi ama maji matamu, si ndio? Njote mchemchemi hiyo yo inamwangaka tu maji ya kawaida tu, haikuwaki matamu na haikuwaki ya chumvi. Sasa hapo chini ndio tulikuwa tunasema sasa aina ya hekima, si ndio hiyo? Ndio kwenye mama alikuwa anataka soma.
Sawa hapa sasa.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Hapo ndio tu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Tulizungumza kichwa cha neno kinasema nini uliandika?
Namna jinsi kanisa au huduma zinaharibika kwa ajili ya mke wa mtumishi.
Kwa ajili ya wamama watumishi. Na kanisa naharibika juu ya wamama watumishi. Mungu atuhurumie. Wamama watumishi ndio wanaharibisha huduma. Wamama watumishi ndio wanabomola kanisa. Wamama watumishi ndio wanakuwa kwa kutetana. Wamama watumishi ndio wanabomola manyumba zao kule. Yeye kaneno kadogo tu nakakimbiza. Wewe unaweza kama kukakimbiza kwako, njoo na mwanaume utamponya, njoo unamharibu. Ule mwanaume ataondoka. Ule mwanaume atakimbia. Mungu atuhurumie.
Amen.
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 Lakini cha kufanya hapa ni kujitahidi upambane na hali ya kiroho. Unaona kosa liombee. Tulia roho. Vuta pumzi. Lala nalo, amka nalo. Ungali na kiwe muhimu. Ukiongea utabomoa. Si ndio wamama watumishi? Hata mwenzako mngali mnakwazana hivi, usimwambie nisamee basi. Hakuna msamaha pale. Wewe nenda nyumbani utuliza kichwa. Hasira yako itulie. Mwendee kesho yako. Lakini yeye Biblia inakwambia mkikwazana asubuhi, msifikishe jioni. Hiyo ndio Biblia. Mpita nakimbia. Lakini sasa kuna wengine wanaweza kukwazika saa hiyo ngana akasema. Ukimwambia tusameheane, ndio anaanza kuchamba. Lakini hasira yake ngali nyingi. Lakini vile nakwambia hivi, usianze asubuhi mpaka jioni hamyaambana msamaha. Lakini unakutana wengine wako kwenye shida, wana mavidonda. Kama vile leo Mungu ananiambia sasa wanawake wako na vidonda. Wewe ndio kamwe wanawake vidonda. Hivi vidonda vipone. Sasa uniambie sasa Mungu anaona kama watu wana vidonda. Baki watumishi wako na vidonda. Kumbe vidonda vinapaswa kupona. Kama unajua na neno na mwenzako tu ukiishi. Mungu anaona hicho kidonda.
Asa vidonda uweke kwa chumvi, vikamondo viponde bibi nani. Nani mwenye anajua kama mtu kuna kidonda na mwenzake hapa? Lakini Mungu ashakuona na panapana kila leo unabaki. Mungu atuhurumie. Maana anajua na kidonda na mwingine. Jitahidi umalize mambo yako. Siku tunazo ni ndogo. Ukiasikia wewe peke unabaki ama kama utabaki baraka zinafungwa. Hauwezi kaa na kidonda kenye mbingu zishajua ukose kukitoa. Mungu atuhurumie. Amen. Ndio maneno hayo. Manake ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Aonyeshe kazi yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Nani aoneshe kazi yake katika upole na hekima? Nani kati yetu? Nani mdunia? Kila mtu tu anajionaka niko vizuri, mimi niko sawa, mimi walinikwazaka. Je, mbingu hazioni kama walikukwaza? Yaani Mungu ya haoni, yeye Mungu anaona tu utubu, ukae vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Nani mwenye ataonesha kazi kwa upole, kwa hekima? Lakini mjue makanisa mengi yanabomoka juu ya mama watumishi, bake watumishi habanyenyekei. Ndio wanabomola makanisa za leo. Mungu atuhurumie. Tulisoma Tito kwa wenyewe walikuja nyuma. Inasema seme Tito mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 3. Wanawake wazee wawe na mwenendo mzuri, wafundishao mema. Sasa kama ninyi wake watumishi hamtakuwa na mwenendo mzuri, mfundishe mema, mtapoteza. Mungu atuhurumie sana. Inabidi mfundishe mema ili Mungu awasaidie. Kama mtafundisha mema, mtakia kulambulia patupu, mbingu zitabakasirikia. Mungu atuhurumie. Tunapoangalia wamama wazuri walifanya mazuri, wake watumishi, Mungu atutie nguvu. Walikuwa na mwenendo mzuri, waliishi vizuri. Tukiangalia katika mabiblia, ule mama mmoja mwenyewe alimwambiaka Elisha, alikaribisha Elisha. Ule mama alikuwa mama mzuri. Ule mama ndio aliwekaka baraka ndani ya nyumba. Mume wangu tunaona huyu ni mzuri, tunaweza tukamkaribisha, tukamjengee. Mume akasema ndio. Ndio sasa mwanamke anaongea. Kisha kuwa mtumishi wa kanisa utapokea wageni. Kisha kuwa mama mchungaji utapokea wageni. Au utaacha kupokea wageni. Ushakuwa mke wa mtumishi. Au utakuwa na roho mbaya, roho mbaya itakusaidia kama maisha. Wewe mgeni na nini? Wakikwambia wageni hapo wewe unakasirika. Hautaki basi usiku gani utapataka baraka na wageni hawafiki kwako. Mungu atuhurumie. Amen. Mwa mnawaza mgeni ni mhubiri tu. Kuna mwingine mgeni wa kupita. Kuna mwingine mgeni ndugu yako, ndugu ya mume wako, ndugu mtu tu anakosa pa kwenda anakimbilia kanisani. Usiende mbele na unapokea pokea. Tu kama wewe ndio unaongoza makanisa unasema unapokea pokea. Ah ah. Kila yote atapotea akifika hapa napotea. Anatafuta kwenye kuko kanisa. Kama ni Mkristo, anataka nionyeshe kanisa liko wapi. Ulitoka wapi? Mimi nilikuwa natafutana nimepotea. Nilikujaka huku pesa zikaniishia, ndio hapa natafuta kanisa nisaidie. Batamleta kwako. Anakaa mwako. Kwa mke wa pasteri, uko mke wa mchungaji, uwe mama kiongozi, mwenyekiti wa wamama, batakuletea. Mungu atusaidie. Ndio kazi ya wamama. Amen.
Amen.
Sawa, tusome neno la Mungu tena hapa. Tunaangalia Timotheo. Tusome Timotheo wa tunasoma Timotheo wa pili. Tusome Timotheo wa kwanza samahani 3:11. Timotheo wa kwanza 3:11.
Maandiko yanasema Timotheo wa kwanza 3:11, na upendo na subiri, tena na adha zangu na mateso.
10 Timotheo.
Hivyo hivyo wake zao na wawe wastaarabu, si wasingiziaji, watu wa kiasi.
Hivyo hivyo wake wa watumishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wake wa watumishi, wanawake zao, hawasemi na mke wake. Hapa tuongelee mama mchungaji, tunaongelea wake wa watumishi. Soma vizuri hapo.
Vivyo hivyo wake zao
Timotheo wa kwanza
3.
3:11.
11.
11.
Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
Manake hivyo hivyo na wake zao wastahivu, wawe na kiasi, si wa kusingiziana, si wa kutetana. Mamama, mnanisikia? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya nani?
Ya wake wa watumishi.
Ya wake wa watumishi na wake zao wastahivu, wapole, si wasingiziaji, watu wenyewe wananyenyekea, wanajua huduma za waume zao ni huduma gani mume anayoibeba. Ndio maana Mungu anasema kama hao wanawake wanapaswa kutulia. Sasa hivyo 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 na wake zao. Mungu atuhurumie sana. Sasa watu wanatumiza hili neno, mbona wanawake hawako wanatimiza hili neno? Hao wake watumishi, mbona wafanye hivyo yenyewe neno nasema hivyo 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 na wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi. Mungu atusaidie, waaminifu katika mambo yote. Maanake mke wa mtumishi anapaswa kuwa mwaminifu kwa kila jambo, asiwe na chochote kitaonekana kama iko vibaya. Mke wa mtumishi si msingiziaji, maanake awe na mambo mema, maanake mkamilifu kwa kila jambo. Mkamilifu ni mtu mwenye anadoa, atajua kuongea na watu, atajua kutembea vizuri na watu, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Atajua kuishi na wale wengine watu wenye wangali wadogo, atajua nyumba yake kutengeneza, atajua kuwa msafi, nyumba yake haitakuwa uchafu. Huyo ni mke wa mtumishi. Mungu atubariki.
Amen.
Tubageni kila saa watakuchi. Nyumba yake hamtakiwi kukosa chakula. Maana mwaminifu kwa kila jambo. Maana basione kikwazo. Maana mke wa mtumishi hataki kuwa na rafiki, huyu ndio rafiki yangu, huyu ndio tunaongeaka naye. Au ukifanya vile wabomoa kanisa, wale wengine waachia banani. Ninyi si mko wazazi wa wale wote. Sasa ushajiweka kummoya ule mmoja, sasa wengine waachia nani?
Ndio.
Mungu atuhurumie. Wote tutawapenda. Taongea nao vizuri, taongea nao vizuri, tasalimia huyu, tasalimia huyu. Ndio kazi ya mke wa mtumishi. Maana mwaminifu kwa kila jambo. Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Ndio.
Lakini kuna kutana, bado watumishi anasemesha huyu, hata semesha huyu. Nani alibaloka? Makanisa zimekufa, zimekufa. Mbona nyinyi mlipata tuwafundisha hapa? Kuna vifundisha tu kumtandao tunaviachia huko. Na bana muda na mafundisho. Na wataki hivyo watangaza watu waje wafundishwe, abafundishwe. Kila mtu iko busy, hakuna utakuwa busy, lakini nikwambie mbele kuna shida. Mtumishi ukiendelea kumkwaza, anakuweka kutoka mambo ya Mungu. Mimi nilimwambia mwenyewe aliniombea tumbo kapasuka, aliwaka mwanamke wa pili. Mpaka sielewa kwa nini aliwa mwanamke wa pili, alianguka. Nani alimwangusha? Si mke wake? Mtu alikuwa na makarama za kuombea mtu tumbo inapasuka, uchafu unatoka. Leo ana wanawake wawili, ana mke mwingine. Wewe uniambie nani aliharibu ile huduma? Si mwanamke ndio aliharibu ile. Niambie sasa mbingu ya mama tabaki hata funge aende ataenda mbinguni kwa hiyo huduma aliharibu. Juu wake watumishi wakishaona kama mwanaume kuna kahuduma anajivuna sasa kiburi. Akatawaka. Unadhani kama shetani analala? Anaanza kufanya wewe mama fulani au yapiga. Napiga pole pole.
Hauogope mwana mke wako atafanya nini? Si ni mchungaji, si ni pasteri, si ni mzee wa kanisa, si ni shemasi. Hakuna kitu kesho tena natafuta kama mzee wa kanisa, kama mchungaji, kama mhubiri. Aba wahubiri unasikia kama kuwa wakubwa. Tena wanakuwa na majaliwa. Hakuna mchungaji wala mzee wa kanisa wala hapa wahubiri unasikia kama mhubiri. Mmoja ndio na mwanamke mzuri. Mwanamke wa watumishi babaya. Namna sura zao zinakuwa mbaya mbaya, ndio kisi roho zinakuwa. Niko kwambia.
Basi ni bongo.
Mungu wangu.
Kweli mama.
Baki ya watumishi, Mungu wangu. Baki ya watumishi banakuwaka na viburi. Ukisikia huyu ndio mke wa mtumishi, mumu wako hakuna. Kusema mwachungaji, mwenzako kuna mtoto mwanamke mzuri, unasikia wako anasema fulani yeye, fulani lakini fulani, lakini fulani. Ndio namna bake balivyo. Bako na akiba na viburi. Munyumba utakutana yeye anaweza kacheka, lakini munyumba ni simba. Hawa akosa kitabia. Utakutana kwa ile kosa hili nalo bana linamshinda. Lakini hapo washatuambia tufanyie. Kwa hii verse ya 12. Mungu atuhurumie. Tunasikia kisi niseme tena dada. Hii yetu tulikuwa tunasoma hapa hii.
Hivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote.
Si wasingiziaji, wawe na kiasi. Sasa maana usikose hata imoja. Kuwa mke wa mtumishi ni jaribu. Hena mimi mume wangu angempatia pastor, utaweza kulea ule pastor wewe mama? Unavimba angepatia pastor na nuna mtu hame kanisa. Utaweza huo pastor? Wanasema huo manake huo mwaminifu wa kila jambo. Utaweza kuwa mwaminifu wa kila jambo? Mungu atuhurumie.
Amen.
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 Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kwa sababu atakudai ile huduma, ile huduma ndio kuilea. Unajua kama hapa wachungaji bana watumishi wanahitaji mafundisho. Kuna wakati mume wako anaweza kafika kwa madhabahu. Kama walimkwaza kule nje. Bashirika bashamkwaza. Anacho ya kuwa anaanza kuhubiri watu. Watu wako ndani wanasema sema. Sasa unajua kufika nyumbani. Mwambia baba. Kama nikusema mpaka ubebe pale baba yangu. Baba yangu atatuaibisha. Acha kusema wewe uhubiri tu neno la Mungu.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndo baba na kwako ameshakasirika, akisikia neno linamzungusha msikia vibaya. Mimi hapa nasikia watu wanaenda wananisema sema vibaya. Mniseme tu, mtalaaniwa.
Yo.
Sasa ukifika nyumbani baba, nini? Unaanza laani kondoo, wasi wache tuombe. Hapana mama fulani na baba. Utakimbiza washirika. Bali watu wanasema vile, haiko watu ndio wanakusema. Kuna mtu alisema lakini haiko wote. Kuna wenyewe wanakupenda. Wewe fika kwa madhabahu, hubiri neno la Mungu tuliache. Vile kuna wengine wako nyuma yako, bali wako nyuma yako bale watageuka kupitia bali. Wewe mama ndio anatulizaka. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Sadaka zinaenda namna gani, zinaenda gani? Chukua kumwambia baba, sadaka ziko zinaenda. Watu wanasema sema vinaendaje? Baba hatukosi pesa, tufanye hivi. Mke wa mtumishi. Bana kwambia mama mtumishi wa kanisa. Mwana kazi kubwa, ndio msaidizi. Vile nasema sasa ndakufanyizia msaidizi. Msaidizi na mambo makubwa kuliko wengine. Juu anasaidia ile tundu, ile inataka panuka, anasaidia pale. Mama liwazaa mkusaidiana mubao, baoshe, wapake mafuta, walalishe kwa matumbo zenu, njoo msaidizi. Batu likosea kujua ni neno. Ina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen. Ndio namwambia yeye, wewe mwanamke, wewe utakula kwa jasho, lakini mwanamke ni msaidizi.
Amen.
Maana atasaidia ile mwa ile kazi ya Mungu, zile kazi zenyewe zitakuwa zenyewe hawezi. Na wakati anakuja kaisha choka, kaisha kasirika. Sasa anakuta na wewe umekasirika. Nani atamtuliza? Kanisa zimemzungusha akili, vitu bashirika wamemsambaratisha akili. Akiingia nao naanza sasa, ungano unatoka wapi? Na huyu mama naye nimetoka huko maneno, ukutana ngine maneno. Anavua viatu na jitupa huko huko. Kama nitoke niende lala wapi? Kuna mwingine anakutaka kama kanisa zingine za wakwetu zinakuwa ziko anarudia tena kanisa na lamu. Nirudie tena asubuhi naenda kwa mwanamke nakosa kwenda tulia.
Lakini Biblia inasema mwanamke atakuwa msaidizi kusaidia ule mwanaume kiroho na kimwili, atabeba. Mume anachoka na mambo mengi ya makanisa, naye mke anakuja anamwambia yatapita mume wangu, kiata utakufa utaacha watoto. Mambo ya kanisa ndio nakuzungusha akili. Mimi nanizungusha bana nisemea bongo, acha waseme. Mubashirika na baba shikiki abatashirika tukiomba. Kama Mungu alikupatia, si watakuwa sawa. Jina la Bwana barikiwe. Mwanamke ndio anafungaka ile tundu. Na mwanamke akiona vile, hiyo ndio sasa anakuwa anajiweka wale wote bakali bakali, wale wenyewe waone mume wake vizuri, wale mama watumishi wanaenda wanaendea wale washirika. Bwana basalimie. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Mnaendelea vizuri, tuko salama. Mama fulani hampatikani, mnawasalimia. Na watumishi mnaondoka. Tuendelee siku fulani, tutaondoka, tutaangalia watu wa huko. Tulipe manauli. Mnaenda. Mnaangalia mwenyewe iko sawa, mwenyewe maisha yake iko sawa, mabaya. Mnasema huyu maisha yake mnamwachia pesa. Kuna wengine siku hiyo hawapendaki tena wawaletee vya chakula, watalogwa. Beba kitu, beba pesa, ambia ukanunue viona, unasikia unamwachia. Mungu atubariki. Kwa sababu wake watumishi kwanza wenyewe wanapaswa kupendana. Sasa mtafanya hivi na mpendani, mtafanya na mko na vikwazo, mnapaswa kupendana. Ndio maana wake watumishi hawatakiwi kuwa wanakasirikiana. Wanapaswa kwanza mchungaji, mama mchungaji na watu wake, bashini yake wote wanapaswa kuwa kimoja. Ndio mtaweza hawa wengine kuwatembelea. Mungu atubariki. Amen. Baki watumishi hawatakiwi kuvala mivalio ya vikwazo. Mwenjo mwenendo wa kuangaliwa. Nyinyi wake watumishi, nguo zenu mbaya hapana. Mnapaswa kuvala mivalio yenu, nguo zenu zinafika chini. Hivi mbingu zinafuka fuka juu ya mambo ya mapambo, mnapaswa kuacha. Mnakuwa mwenendo. Mwa ndio mnabeba kanisa. Mtu simama hapa. Baba na vile mwache mapambo asema anatuambia mke wake. Baache mke wake ana mifaranga. Sasa ambia kwanza mke wake abiache. Na wanalala naye kitandani. Kisha kwa na miguu hapo. Unanielewa mama? Abasemake. Ndio maana mwanzo mko mnaharibisha kanisa. Hakuna wengine wako watumishi ndio wanaharibisha kanisa. Lakini mkiwa na mwenendo mzuri, mkapendana, mkasemea kimoja. Unajua mbake watumishi hivi mbake watumishi na wengine popote walipo, na wako wananisikia popote walipo. Hata ukisikia mwenzako ni mchawi. Unanielewa? Mpende tu. Wewe mpende, msalimie. Mungu wewe ni siri yako, unajua kama ni uhai. Amen. Ndio neno la Mungu hapo liko linafundisha. Tunapoangalia katika kitabu cha Warumi. Tusome Warumi. Warumi 12. Tusome Warumi 12. Kumi anapata hapo. Tunasoma Warumi 12. Tunasoma mstari wake wa 14.
Warumi 12:14, maandiko yanasema, wabarikini wanaowaudhi,
Eh. Ndio.
barikini wala msilaani. Amina.
Maanake wanakuambia huko mkuu wa mtumishi, usikia mtu alikunenea maneno. Wanasema umtukane. Wanasema tumtukane. Wanasema mtu anayetuuzi tumubariki. Mke wa mtumishi amesema juu mshirika wako akusalimia yake, na mimi sitamsalimia. Habibu wake utamsalimia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wewe ni mke wa mtumishi. Itabidi ujikaze wewe moyo wako msalimie. Nishawaonya huko. Mtumishi, mbaki wa utumishi, hamwezi kuwa na marafiki mu makanisa. Mtakuwa mko na watoto. Utawapenda wote. Hiyo ndio kichwa kinaharibishaka makanisa. Wale mama watumishi wa pastor, mie banakuwa kana watu wao wanaangaliaka. Kana sisi watatuangalia.
Wanakuwa na watu wao wenyewe wako nao. Sisi hatujulikanaki mwa hiyo kanisa. Ndio mnaambia mke wa wake wa watumishi wa wake na marafiki makanisa. Watu wote wapende, ni watoto wenu wenyewe wa mezeni wako wanaongoza. Endelea kusoma chini.
Furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao.
Wanao ile twende.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi.
Manake kama mumepatana nia zenu, hakuna kile kitashindikana mkanisa. Nia zikipatana tu ndio kitu kinashinda makanisa. Makanisa ya siku za mwisho hawapatani. Hata hivi tunafundishana hawapatanaki. Na wachungaji na bana na bazaka hawapatanaki. Ndio kitu kinaharibika, kinaharibisha kanisa. Tuko tunaona msingi wa nini? Tuanzie kumsingi wa mama. Baki watumishi ndio wabebe kikitu. Hebu ndio wafunge tu. Unaweza kukutana mume wako na mzee wa kanisa mwenzake awasemeshanake. Lakini wote mwambia baba, unaanza tuhubiria kwa madhabahu baba yangu. Mbona sasa fulani mzee fulani hamsalimianake? Asa mimi Yesu mpendake ule anakuwaka mbaya. Mwambie kama anakuwaka mbaya ubaya ni wake. Lakini wewe endelea kufanya mema. Wewe mwanamke njoo unaongea. Amen.
Amen.
Hiyo isikushinde, twende.
Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Amina.
Tusilipe mtu uovu kwa uovu. Tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote, na wabaya na wazuri, tuangalie yaliyo mema. Tufanye kwa hautafanya kwa mtu mmoja, hautafanya mjuu huyu ni wangu, huyu ndo rafiki, wala huyu ndo anakuwa mzuri, yule anakuwa mchafu. Vile nakataa. Tujenge kanisa la Bwana kwa misingi iliyo imara. Wake watumishi wanapaswa kuwa watulivu, si wazingiziaji, ni waaminifu kwa kila jambo. Mke wa mtumishi hawezi toka nje na mwanamume mwingine. Mke wa mtumishi hawezi toka nje na nguo anafungia kifuani na watu wako kwenye baraza. Mke wa mtumishi ni mtu mwenye anaziheshimu. Mke wa mtumishi hawezi vala nguo fupi anaonyesha miguu. Hiyo mwili ni mwili ya mzee wa kanisa, si mwili wa kuonekana wazi. Mungu atubariki.
Amen.
Sasa utaenda onyesha mwili watoto kwenye baba wao wanalalaka. Na vitu usiri mwili ule mwili ya mume wako mbele ya watoto. Lakini kuna kutana ba mama wake watumishi kuna vala manguo wao. Na wanakuwa kisasa na. Lakini haiko ndio Biblia. Amen.
Amen.
Biblia inasema watajistiri kwa mavazi ya kustiri ili kuheshimu neno la Mungu. Na banani wataanzisha ni wale wake baba watumishi. Wale wenyewe washachaguliwa kusema hapa wanabeba kitu. Juu hapa mko na nguvu za kusema muongoze kanisa, hata mume zenu wana habako. Niliona mama mmoja Tanzania mume wake alifariki. Juu alikuwa anatumika naye. Alimwachia ile kanisa. Kanisa mwezi kosa watu 500. Kanisa kubwa. Walisema mama msimtoe. Njoo akachukua ingine mwingine mchungaji na akaenda kuwa juu. Akaenda kuwa tu saa juu. Lakini mama njoo analibeba. Tu akisema na ubiri na ubiri, akisema na ombeana watu wanaanguka na wanapona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Kanisa alikutikisika kwa sababu gani? Huyo mama alikuwa na nguvu. Hakukuwa na achia waache juko la mwanaume ajiachilie, hapana. Nilihubiri kwako. Alinipokea mwako, nikalala mwake. Ndio nilikuwa nalala. Kaniambia mume wangu alikufa, ameniachia ile kanisa. Kama nalibeba kanisa wewe mama. Sema ndio waliweka walileta mchungaji, lakini wakasema mniachie tu nafasi ya mume wangu. Sasa waliona iko sawa. Na waliona wakimtoa washirika watakimbia. Juu wanampenda. Na wakati baba alikufa alikutikisika, liko tu liko nguvu. Kama ni wagonjwa wanapona, kama ni watu wanasaidiwa. Jina la Bwana barikiwe. Mama na kazi. Lakini ninyi mko mnajiachilia tu. Mnaona kama utumishi ni kama walikwambia ni pastor ni wangu. Kama walikwambia shemasi ni wangu. Si wa mume wangu. Mchungaji ni wa mume wangu. Ni wako, wako wa mume wako. Mume wako hakuna kitu ukimvuruga hapa.
Wewe ukafanya vitendo vibaya juu yako uone kama atakuwa tena pastor. Mara mbili tu wiki moja mvuruge. Pastor unaishi. Mtupie manguo nje mfukuze. Ataambia hatutaongoza na mnyama na mwanamke. Ndio maana unajua kama huduma ya baba, mama ndio wanaibeba. Mungu atubariki.
Amen.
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 Ndio maana katika maisha yetu tusiwe tuwe vizuri wa kina mama. Hivi vidonda vipone tafadhali, vidonda vipone. Kama unajua wewe na mwenzako hamko sawa, mwende muombe, muombane msamaha, vidonda viko ndani yenu. Chani lala kidogo tu ananiambia vidonda viko kwa mama wenyewe kwa wenyewe. Hivi vidonda vinapaswa kupona. Si nyinyi mwenyewe ba mama bengi wake watumishi wako na vidonda. Kama una kidonda na mume wako, kipone, hakuna kwa utamubeba. Jua mama watumishi wanakuwaka na matabia yao. Lakini naonaka wenyewe wanakuwaka wanawaachilia ni mama. Hata mwanaume anapenda vibaya, mjiweke tu hapo. Mimi nishaona mama wanawaombeaka juu wasianguke. Unawaza walimwombea kwa nini sasa wangemwacha? Kuna mwingine wanamwangalia yuko na mali. Na wanawake wanampenda. Tukiacha bila kumwombea upasteri, ataoa mwanamke wa pili. Mwa mji wake siri. Kuni bali kuombea angekuacha tunao usharati wako. Bali muombe. Jina la Bwana libarikiwe. Habaombe, kuna muda wachungaji wanaangalia huyu anazoea kanisa, anatowaka, lakini tutamsikia habari mbaya. Kusema tumufinye, tumuingize mbaraza. Atakuwa na kale kaboga kakusimama simama barabarani na wanawake. Baada wachungaji watakia ni wewe kuta hapa baraza, baraza watanifonga. Anakuwa na kale kaboga. Ndio wanampatia ule uzee wa kanisa. Naambia leo tunaambia fulani na kwa mzee wa kanisa. Ah, na fulani. Ndizo namsikia. Kumbe wanapenda ile nafsi iwe na boga. Amen. Njoo vya mingi hivi. Sasa na kweli wakimwombea ule mtu unasikiaka na tulia. Amuvionaki kwa moyo. Unasikia ile vyote alikuwa amo vinaishi. Anakuwa na kale kaboga. Jua nikala kwanza mwanzo anaambia vitu tumekuweka hapa. Ukituaibisha Mungu anakulaani. Tutakuwa tunakufuatilia. Tunasikia habari zako zile wakati tulikuwa tuwakuombea. Hapa tumekuombea. Kwa hiyo tutakuwa tunapita tunakwenda tunaangalia nini nasema juu yako. Kanisa tazaraulika. Anapita na shuka. Akisikia mtu mmoja anamuta kadogo, nimesikia baba. Hapana baba, nilikuwa nabeba tu mtu. Baba sikuenda fast. Ah, utulie. Ndio baba natulia. Awani nikupatia pesa. Ndio baba natulia. Sasa watu nao wanaanza sema sema na mke wake anasema wewe ushabadilika wapi na pesa naenda kupatia? Sibaki kuacha tu. Kumbe hakujua kama walikuponya. Ila kwa bariki.
Amen.
Walikuponya. Kuliko kwa wangekuletea mwanamke wa pili. Unajua mtu anaiba kuna muda anachaka wizi kuliko mnyasha ndio chukua kaleta ndani. Tofauti. Huyu angala naiba angali na neno la kusema angala tayari. Lakini akishaleta ndani akamuoa pesa, kusema muache inakuwaka ni Mungu ashuke na miguu. Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Nilionaka mmoja aliowaka, kumbe Mungu anampenda. Sasa hakupata mtoto kama mwanamke wa pili. Mungu akaangalia huyu hivi ashamleta ndani na huyu mwanamke hazai. Huyu hazae anaenda leta mwenyewe anazaa. Mungu akaoa na kale katoto na ule mama. Maki mbingu zilishuka na miguu.
Mm.
Na kuoa akapata na ule mke wake. Mpaka hivi mwanamke nimesikia amefariki, amekufa, hakupata mtoto. Lakini Mungu aliwaka na ule mtoto na ule mama. Hapo kwa washasema, huo basi huyu utakaa bila mtoto na mke wako hawazai. Juu ya wakwao na yeye ni mtumishi akaleta akachukua. Mungu akasema hapa hakuna vya kuachana. Huyu hana mtoto. Kumbe vya kusema ni waachanishe, niwe na katoto niwe na huyu mama. Akaoa wote. Akasema niende leta tena mwingine waje aoe mtoto wa watu. Akaa kwa huyu. Mwenyewe ana mtoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio maana katika utumishi kuna wenyewe Mungu anapenda. Kuna wengine watu wachungaji wanawasaidia kuwabeba kwa kiroho na zile tabia mbaya zinabadilika. Na kupitia sasa wanawake. Na unapoona vile wanampa alikuwa wa vile, endelea kumpenda, endelea kumshikilia.
Usione mkwaza, mjulie hali, jua namna atakula yule mwanaume, namna atalala, asihangaike. Asiwaze tena vile vyake alikuwa hapo kule nje. Jua wanaume wengi au unasikia mapastori wazee wa kanisa wote walikuwa mja hivyo. Lakini sasa mwe mwanamke njoo wakubabeba kwanza. Njoo mwanamume ndambeba aje, najua njia zake zilikuwa mbaya. Kumbe nianze tafuta mapenzi ya hali ya juu, asahau wale wanawake wenyewe alikuwa anatembea nao. Juu ashakuwa na huduma ya Bwana. Hii na mimi nibebe hii nafsi mbinguni. Juu wanamke ndio wanabeba nafsi za mume zao mbinguni. Na mwanaume naye anabeba ya mke wake mbinguni. Lakini zaidi ni mwanamke, juu mwanamke anakuwaka nguvu. Juu yeye ndio msaidizi. Mungu atauliza kama mwanamke, nilikupatia utakuwa msaidizi, ulisaidia wapi? Nini? Huyu mwanaume alikutesa nikwambia utakuwa msaidizi. Kwa nini sasa ukusaidie nafsi nifikie? Jina la Bwana barikiwe. Haoni kama tuko na kazi. Mungu akwambia nakupa msaidizi. Usiwaze kama jambo ndogo. Sasa zile nafsi Mungu atazidai mwanamke. Na Mungu ashaka niambie, wewe ndio ambia mwanamke hivi. Naona wanazidi kuwa wakali na uchafu. Zile nafsi za mume zao ndabadai yazo. Ndio sasa niambie, wewe ndio ambie mama. Juu kila anayeanguka mara mingi anaangushwa na mama. Wewe ndio ambie zile nafsi ndabauliza mbinguni, uliweka wapi? Mungu atuhurumie. Amen.
Amen.
Kumbe kama unajua wewe ni mke wa mtumishi na uko mtumishi, jitahidi kwanza kulea nafsi ya mume wako, jitahidi kulea nafsi yako, jitahidi kulea na nafsi za watoto wako. Juu mama analea vitu vyote. Analea nafsi ya watoto, nafsi ya mume wake, anabebana vyote. Anapenda watoto, anapenda na ile nani. Anapenda na kile kitu kenye Mungu alimpa mwanaume. Lakini huko nakutana mwanamke anasema mume napendaka tu watoto wangu. Penda mume, penda na watoto. Mungu atubariki sana. Amen. Sijui kama tuache kama kidogo, kama kuna neno yenyewe mnaweza mkauliza. Kila mtu anaweza kauliza ili tuende vizuri. Kuna neno yenyewe mnaweza mkauliza. Jina la Bwana barikiwe. Kama kuna neno unaweza kauliza, liulize. Tunaacha kama muda kakuuliza. Unazungumza na unauliza. Je, unasikia mroho yako unakiuliza. Nani anaweza uliza? Mama mkurugenzi utauliza? Kuna neno utaweza kauliza? Nani mama mwenyewe anaweza kauliza kwa hiyo maneno tumezungumza hapa? Acha kusoma ni nani? Mama mtumishi. Kama kuna neno unaweza kusikia lime wao uelewe unaliuliza. Mtu anauliza neno linaenda kwa watu. Msitoke hapo mnaenda sema nje, naisha ambia muulize hapo. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Sawa? Nasoma ingine verse moja hapa. Waebrania 2:1. 2:1 Waebrania. Somee mwenyewe anapata.
Waebrania 2:1. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Tuendelea kusoma. Inatupasa kuangalia zaidi haya. Sije tukafanyaje?
Tusije tukayakosa.
Tukayakosa. Maana uangalie venyewe niko nakufundisha usije ukavikosa maisha. Tuende endelea kusoma.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
Ndiyo.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Mungu atubariki. Hatutaweza kupona kama hatutajali wokovu wenyewe Mungu alipatia waume zetu. Kama utajali huduma yenyewe Mungu alipatia mume wako. Nishasema hivi, kuna wengine wanalia. Wanaona namna mnatembea na mume wako, wanasikia wivu.
Unasema singekuwa na mimi kama fulani, lakini ukapata kale kaneema, mume wako akawa sawa. Lakini sasa nyinyi wake watumishi ndio mvuruga, ampendanaki. Kazi yenu wake watumishi wengi wanatetanaka, wengine abatembeleanaki, wengine akiona neno kwa mwingine pale amwambie anakaa nalo. Unakutana wengine nao, huyu anatoka na huyu anaenda naenda, hakuna kujuliana hali. Sasa hivyo vyote kama mtajali huu upendo wa wokovu Mungu alileta manyumba zenu, mtapata shida. Wengine wanalilia na mimi nipate mume wangu akae kumadhabahu, asimame kumadhabahu. Banaomba, banatupa na mahitaji, tuombe na sisi nataka mume wangu na mimi ageuke. Mugeuke baba nao habageuki. Lakini wewe hakuomba, mume akageuka. Nikushukuru Mungu, nikuacha domo, nikutulia. Jina la Bwana barikiwe. Amen.
Amen.
Mujali atakulaje? Hata amelalaje? Ameamkaje mume wako? Anavala nguo gani? Atavala nguo gani asubuhi? Hapana, mume njoo anze hangaika na we mama upo. Wamama wengi hawana kazi za mikono ba mingi. Na kama uko na kazi za mikono, kazi za mikono hazitakufunga. Usisaidie mume wako jua atakulaje, jua atavala namna gani, nguo zake zimeisha, ama muongezee zingine nguo. Ndio kazi ya msaidizi. Kanisani humu uanze mtengeneza koli na ametoka huko huko nyumbani, mke wa mtumishi. Mume ndio anaanza gusa hapo baba, gusa hapo. Sasa wewe ulikuwa unaangalia wapi? Kama mtajali wokovu huu wa mama wa watumishi wenyewe Mungu aliwapatia waume zenu, mtajuta. Mtakuja kusema sasa Mungu hakutujua. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
13 mstari wa pili Waebrania ulikuwa kwa kwanza. Neno la Mungu linasema.
Waebrania 13 mstari wa pili, maandiko yanasema msisahau kuwafadhili wageni,
Mama mtumishi atajua kukaribisha wageni. Ndio nyumba ya kwanza kabisa kwa wachungaji, kwa mapasteri, kwa mashemasi bake wa watumishi wanapaswa kukaribisha wageni wa viongozi wa mama. Ndio kazi kamati ya mama. Hii ndio kazi tu. Usisahau, twende.
maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunapoangalia Petro naye anasema Petro 2, Petro wa kwanza 2:1. Wa kwanza 2:1.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote.
Manake muweke mbali. Neno la kwanza muweke mbali nini?
Uovu wote
Uovu wowote. Wamama watumishi waweke mbali. Mama mtumishi aweke uovu wowote, kusuka hawezi suka mama mtumishi kama uko naongoza kanisa. Hawezi vala nguo fupi, hawezi tetana. Hawezi kuwa nyumba, hawezi kuwa mkali mama mtumishi. Hawezi vala nguo zenye za kidunia mama mke wa mtumishi. Atakuwa kielelezo, wako wanamwangalia. Wale wazee wanavalaje? Ye fulana anavala nini? Ndio kazi yake. Muweke mbali uovu wote. Wowote unaitwa uovu, muweke mbali. Mungu atubariki sana. Tuende kapili kanasemaje?
na hali yote.
Na hali yote yenye mko nayo mbaya, hali ya kunungunika, kufadhaika, muweke mbali. Amen.
Amen.
Kwa pamoja wa mama.
Ndiyo.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama mtafanana na waume zenu. Baki watumishi kuja kanisani, mheshimu madhabahu. Ndio mnafunika makichwa, muweke vitu vitambala kwa kichwa. Ndio kazi ya wake ya watumishi. Maki unakuwa mfano. Ndio maana unakutana kama kanisa zingine, wake watumishi wako na nafasi yao. Wanakuja unakuta wanaikala nafasi yao wote wamevaa vizuri. Ndio maana ndio mfano wa kanisa. Tuwa ukiniambia uokoke, angalau unaona vala vya hivi na mke wako unavivaa. Nitamtukana. Nakwambia anze kwa. Ndio tulikuwa na mwingine kanisani kwetu. Tulikuwa na mmoja kanisani kwetu, watoto wake walikuwa walevi. Alikuwa akisimama akianza kuhubiri. Anasema, "Eh, pasta, Wale watoto wako kwanza. Balikuwa na mshota kidole na kuna sababu.
Ndio hivyo.
Hautakuja nani kanisa na mke wako ngali na mkosa adabu, anavala hivyo hivyo, manywele za bandia amebandika, mtakuja tuhubirie. Mnapaswa kuwa mfano wa kanisa. Juu namna mko hapa, mkiwa mfano na kanisa linaendelea na watu wanaendelea. Lakini watu watumishi wanakutana kanisa liko na bomoka. Ule mama iko na domo. Ule mwanamke iko na domo. Acha tu tutoke, makanisa ni mengi. Mama yeye mwenyewe ana kiburi. Fulani naye ana kiburi. Fulani naye ana kiburi. Hapana. Kwa nini mimi singilaki pale jua wale wa mama wake watumishi? Banakuwaje? Kani ba mama banakuwa na vibura wewe salimiana. Bashakuwa na magari sasa, wakiingia mgari wewe salimiana. Ndio maana muwe na mwenendo mzuri. Unakutana bashika pale, simama salimia bashirika wenu hapo nje. Mungu atubariki. Amen. Mungu yeye anaongeaka, tu tunasoma kama maneno anaongea ongea. Bimwa hapo nakutana mko navyo hapo hapo. Mungu yeye ndio anajua. Sio hatujui. Lakini Mungu yeye analeta vyenyewe viko anaongea vyenyewe anaona vyenyewe kuongoza wanadamu. Asema kiingia moyo kama wanawasha wanaenda. Hawezi kujua kama wengine wanawake hapa kanisani. Hata mke wa fulani yeye yule mzee wa kanisa ule mmoja ule. Hawezi jali. Bana wewe angalia hapa na wakia hapa tuwafanyeje? Gusa mfuko baba, niko na kidogo hapa. Hata mume wako asiwape. Usisubiri mume aguse, acha bakupende wewe washirika kuliko wapende mume wako. Wewe ndio uko mshida. Jua kitaka kuelewa na kuua.
Ndio.
Yo mkanisa mnakuwaka vikundi viwili. Mnakuwaka Wakristo na wapagani.
Ndio.
Unaona watu wanaingia kama wani wacha. Kale kama kale. Subiri siku tu tutafanya tutakaua tu. Kana kwa na kiburi. Hata kukuta hapo hawezi kusema. Hawezi kuambia chukua kako wewe. Wewe unaingia akasema mchungaji anakuwa sawa. Ule mama pastor anakuwa sawa. Mungu ni mke wake. Hiyo siwezeka ni vizuri, hiyo ni nani kitu wanaweza kukutoa mtu. Anasema inakuwa niko najipitia anagusa mfuko anagusa kibwa chake ananipa. Mwacha aendelee. Jina la Bwana bariki. Bakikuwa mu vikao.
Siku zinaongezeka.
Bakikuwa mikao msikia. Mtamuia nini? Ule mama ana shida. Anakuwa kana anaona watu wanahangaikia pala na mie kama mtakuwa mwabo mwe. Mimi kuna mama mmoja kaka yangu niambia. Na kuna dada yangu anataka kumuoa. Lakini anaishi na jirani yake vizuri. Jirani alikia mwambia sisi tulikuwa tunalogaka. Tunalogaka. Tulikuwa mkikao. Akatuambia tukuloge, tukuue. Mimi nikasema mimi siwezi muua huyu. Kwa sababu huyu mama hatusemaki. Anakuwa yake muombaji, ayakia kutushota kidole kama tuko bachawi. Anatuonaka anatuacha hivyo hivyo. Tukimlomba mboga anatupatia. Tumuie nini? Jua hapo mimi nakatala mimi tutakuua. Kumbe uombe ndio mipango yako Mungu akuue. Lakini mimi naona nilibakatalia, lakini ukae kwa magoti baba Mungu aendelee kukushindia. Kisi kila mtu uwezo kwangu hata unajua huko mama mtumishi. Unajua kama kuna mshirika yuko mbaya. Ah, ule mama anakuwa mbaya, mimi sitaki nimsalimie, utakufa haraka. Wewe nyamaza tu kimya, unamjua ni mbaya, unamsalimia. Mama jambo huko hapo. Unakosa nauli ya kukufikisha hapa. Hapana. Kama unakosa ongezea hapo. Naambia Yesu Kristo hata gusa hizo pesa. Mimi niko mtumishi wako. Hivyo tu. Akasema kia fulani anakuwa mzuri, kia fulani anakuwa mzuri. Kumbe wao uko unafunika tundu yenye kwa atake kumeze. Jina la Bwana barikiwe. Juu Biblia inatuambia tusilipe ubaya. Tusilipe ubaya. Tutende mema kwa kila mtu. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Twende dada kapika tatu kanasema kaneno kakingine katatu hapo.
Na unafiki na usuda.
Manake wanafiki wengi ni wake watumishi. Anaweza mkacheka lakini ana neno mkinywa. Wake watumishi wa mingi wanakuwa wachawi. Ba mama viongozi wa mingi wanakuwa wachawi. Yeye ndio anakuwa makanisa. Mungu wangu. Ba mama wenye kiti wa ba mama. Pamoja pamoja ndio wako sawa. Tena huyo yeye anaikala kunzamu za mbingu. Kuna wamoja ni wachawi. Wale wale ndio wanapiga wachungaji vita.
Njoo wanapiga waka wachungaji. Mimi niona kule mavira wapi wapi wakutana pamoja wako mwenye hali. Wachungaji hawana hali nzuri, wake zao hawana hali nzuri. Kwa sababu ya wale ba mama viongozi. Unaona? Baki ya watumishi mnakuwaka wengine wachawi. Ndio neno natuambia hivi, kila uovu wote tuweke mbali, unafiki tuache. Kumbe unakaa na mwenzako, kumbe yeye ananungulaka, kumbe uko nafiki. Na mnafiki hawezi kaingia, anakuambia mnafiki mubaya kuliko mchawi. Juu mchawi anajionyeshaka, unajua huyo ni mchawi, anataka aniue. Lakini mnafiki atacheka. Anaweza kupiga kwake na kufanyizia hata chakula, kumbe anakaa na kitu. Ndio mubaya kuliko mchawi na kuliko muuaji. Muuaji akileta hivi naona kumbe mwenzetu anataka nini? Yeye anacheka. Unazaa mko naye, kumbe mnafiki wale. Mungu atuhurumie.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia tusiwe hivyo. Hakuna mwenye ataenda na iko na neno na mwenzake kuroho hakuna. Mungu atubariki sana. Hapo kuna semaje?
Na ushuda na masingizio yote.
Maana tuweke mbali. Lakini nakuhubiria na mimi najua. Tuweke mbali kila kitu chochote kibaya. Mie na weye, je ba mama batumishi, ba mama bahubiri, ba mama baki ya wachungaji, ba viongozi wa wenye viti ba mama na wengine ba mama baki ya watumishi, tuweke mbali ili tusaidie hao wamama vijana. Ndio neno tulisoma katika Timotheo, katika Tito 2 mstari wa 3. Aseme ili tufundishe mema. Hautakia nifundisha na niko mbali. Ningetoka kule Kongo. Nimefika hapa, kuna watu walinijua hapa. Sasa ningekuwa mchawi wangesema na nasema ambia mtu, hapana mchungaji ni mchawi.
Sisi nani?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Bangu sana sema mko bali watu wa mingi wako mwa Mungu. Kwa hiyo mama anako usimpe mazao maana yake unakufa mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Yeah.
Ndio maana anatuambia popote utakuwa uwe manake uoneshe kielelezo uaminifu wako, uonekane jua haujui popote utafikaka, utakutaka mtu mwenye alikujuaka. Ukikuta yule mtu alikujuaka, kuna mambo ataongea. Siwazake mtaishia tu hapa hapa South Africa mnaishia tu. Hamtaishia tu hapa, wala mtaishia hapa kushia. Hamtaishia kushia. Na wengine hawataishia kwa makanisa zao. Lakini tutakuwa tunakuta makanisa mengine walikujua. Mungu atubariki. Tubadilike mienendo yetu tuwe sawa. Amen.
Amen.
Ninajua mnasikia. Jina la Bwana barikiwe.
Amen, amen.
Najua mnasikia. Na watoto msiache kuwafundisha. Hakuna mchungaji atakayefundisha watoto wa kanisa hapa na watoto mko mnamsha kwa na mabinti wakubwa. Watoto wako kuja kanisani kuna mabinti wakubwa, waangalie. Angalia namna watoto walivyo. Angalia watoto wako namna walivyo. Nataka enda kanisani nione mfalme nione. Sitaki mniende kanisani mkiwa mnavala manguo yenu kwa hivi. Mie binti wangu akianza vala, naambia sitaki nguo. Nikimwangalia tukijichwa jua kama hapa hataki kuvaa, maana hataki kuvaa nguo. Kuna vitu vya watumishi tuko tunaharibisha kwa watoto. Nilikalaka mtu mwaka watu wakatabiri wakasema kama huyo mtoto wangu alikuwa angali na miaka anapata certificate. Anaingia ana certificate, anaingia msomo la kwanza la juu. Ujumbe ukatokea. Sikia wenzetu wananiita. Wenzetu waombaji, juu nilikuwa ninakaa na mimi naishi kwa maombi. Nikakaa na mtoto wangu hapo. Akaniambia hivi, Mungu anasema huyu mtoto atoke hapa. Kutatokea nini? Kuna kitu kitatoka. Kitu gani? Atabebaka mimba. Na kubebea mimba hapa, maombi inazaraulika. Kumbe toa mtoto wako hapa. Aikala. Kama utamrudisha kule mavilajwa kule juu, tafuta kwa utabeba. Nikawaza Uvira, nikapiga akili. Akili kachanganyikiwa. Nikamwambia hivi, bana sema toki hapo toki kwa baba mimi. Nifanye nini? Nikamchukua nikamwambia twende tunaenda funga na wewe, mafunga siku mbili hata kama katoto. Tuombee jaribu anasema itakuja. Tukaomba na mtoto, tukafunga tukafunga. Akaniambia mama, kwani uko unanitabiria mimi ngali mtoto mdogo? Nikamwambia Mungu anajua nisiharibikiwe huduma yangu. Anajua kenye kiko mimi.
Mule mkuomba sana, Mungu akaniambia hivi, kama nataka mtoto wako nimlinde, asivalaki nguo ya mfupi, au anavala nguo za mrefu, miguu yake bale bagarso bavulana basione, bakiona hebu njoo batamharibu. Nikamwambia unasikia Mungu amesema. Huo unabii ulikuwa kwa kweli, na mwingine tuko mporo tunaomba tulikuwa kwa milima. Mwingine alitoka Bukavu na yuko kwa milima akaniambia, huyu mtoto sipoomba sana huyu, naona naharibika na naenda na dunia. Ndio maana mama mtumishi anapaswa kubeba kizazi chake. Nikaomba Mungu akanipatia hiyo, nikamwambia usivalake nguo mfupi. Akaendelea kusoma. Zile jaribu zikaanza tafuta. Somo la pili, angali mdogo, somo la pili yule. Jaribu la kwanza analilate. Mtu mzima anataka danganye mtoto. Anamwambia ngo amharibu. Tayari mtoto mwenye darasa la pili la juu. Akaniambia, nikamwambia shetani ameshinda. Sasa fulani kwa ananiambia ngo atanipa pesa ngo aniharibu. Kwa nini ananiambia mtoto utampa pesa mharibu? Nikasema hivyo sasa ushajua utachukua pesa? Sasa hapana. Unaona nakuwa naenda na ubiri. Zile zote nakuwa na ubiri ni zako. Mimi
Nakuletea.
nakuwa namwambia vile aseme sawa. Nikakuwa namwambia kusikuwa mtu atakudanganyaka. Aseme ndio. Kaambia kitu kuna kosa utakuwa niambia. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto akanisikia pamoja na maombi. Mungu akanipa sasa atasio asifale vya mfumo. Endelea kusoma jaribu akapambana nazo, pambana nazo mwana maombi. Bila watu walitabiri. Kikakuwa inaonyesha matokeo. Mwali mfungia nyumba mubaki mtoto akamshinda. Unaona maana watoto watumishi wanakuwa wako mshida. Mie nalala Mungu ananionyesha mwingine mtoto wako anashinda jaribu leo. Jaribu gani? Nikaona nyoka ilikuwa inamkimbiza. Ya anapanda mlima mtoto anashuka mlima, lakini naona mtoto akakaa akasimama akasema nikiendelea kukimbia hii nyoka itanikula. Kumbe nisimama, akasimama kaiponda kichwa. Sauti kaniita leo mtoto ameshinda jaribu. Nashituka na lala Mungu. Nini leo usiku? Nikaamuka nikaomba nikapiga simu kwenye ninaenda namuweka. Asubuhi nikampigia akaniambia mama nitoe hapa leo nimeshinda kesho sitashinda. Nini? Alinifungia mnyumba tulipigana naye mpaka nikamshinda kanifungulia. Kesho sitashinda, nitoe. Watoto wanakuwa mdanje. Nikamtoa nikasema rudi nyumbani. Akaniambia kwa nini ulimtoa? Nikafichika. Kwa nini nikafichika? Nikaona huyu mwanamume mke akijua na ni mtoto alikuwa anamsaidia, nyumba itabomoka. Nikamwambia usiambie mwanamume, twende tu vile Mungu alikusaidia. Pamoja na maombi namfuatilia kuvala mpaka nakapata diploma. Akaniambia mtume aende soma university. Mtoto wako nabii wa Mungu ni mtume na university. Nikasema Mungu anamlinda asivale tu ya mfupi. Nikamsukuma kwenye siko. Namsukuma Lubumbashi njoo kwenye iko. Hivi anataka malizia anabakia mwaka mmoja amalize lisansi. Na yake kivala nguo fupi nishajua huko. Ule mtoto alivala nguo fupi nampigia unavala nguo fupi leo. Ndio mama kwa fupi sana lakini ilifikia huko. Hapana acha hizo za kufikia huko. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa mama mtumishi utabeba familia yako. Tena shetani anawindana na watoto wetu sana. Hakuna kizazi kenye shetani anatafuta kama kizazi kia mke wa mchungaji, mke wa pastor, mke wa shemasi, mama kiongozi wa mama. Mama bahubiri ama baba bahubiri, abairudishie tu. Sasa mko na mabinti, fuatilia watoto. Ombea watoto, shauria watoto wako. Basivale vale. Mimi tangia alikomala, hayasukaka. Alienda huko kusoma akaniambia mama nikienda na nywele. Ndasuka ujue ndakuta wenzetu huko Muyengelo Lubumbashi. Akakuwa nakata. Anakuwa sasa vile Mrundi tu sasa vile Mnyarwanda. Anasema wewe mtoto wewe unakiasoma hapo wewe ni Mrundi. Anasema mimi nakuwa Mkongomani. Sasa kwa nini nanyoa hivi? Yes, ni yake nikaa na nywele. Ndashawishika nisuke. Kumbe kusema nipambane na hii majaribu, tu anajua kama nilimshauria na kasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hata kikosa naambia umeni lale njaa mimi Mungu mwekee mkaunti. Pesa zako hizo. Nini unahitaji? Niambie kitu gani unakosa. Sema hakuna sasa. Usiniuzi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Akisema mama wanahitaji pesa, nimwambia mkaunti hamna pesa, mnakosa dola 200 humo. Zimu mniona nikule. Chukua kwa hizo hizo. Atamdanganya tena. Lakini uko unakutana watoto watumishi wanakosa na vyenye, unakutana mtoto anakuambia mama hiki kinakosekana. Toka pale, unakuwa kujitegemea. Acha kuniuzuza. Fuatilia mtoto wako, Mtoto wa kike akishakuwa mkubwa, unabidi uone unampatia tu pesa tudogo tudogo, au anafanya vyako vyake vya kufanya. Kusikoma hata mdanganya, chukua hiki. Anakosa simu, unahitaji simu. Na hiyo simu ujue anaongea na banani? Ujue banani bako mwa ile simu wangapi. Aliendelea kusoma, nikamwambia nisisikie uko na fiancé. Mama nishapata mwana, nikasema huwezi pata fiancé ngali darasa la tatu. Huwezi pata mwanaume. Bongo. Akaniambia mama, mbona mtu anasomaka na nakia na nakataa. Mbona ananipenda? Nakataa hiyo ya kukupenda. Nikamwambia Mungu mfunue, akamfunua akasema mama na viachu. Viachu wewe soma tu. Unaweza kutana utapendana, kumbe kule kwa masomo Mungu kuna lenga mwingine. Juzi ananiambia mama kunaonekana mwingine, mama ananifuata, ashamaliza masomo lisansie. Maana anataka tafuta kazi. Sasa mwenyewe alikuwa anamfuata msomo la tatu la university, alikuwa ana diploma tu. Sasa ananiambia amepata mwingine, mama anamwambia sema atamuoa, sasa ashamaliza masomo anatafuta kazi. Nikamwambia wote simweka kwa moyo, kuna bakia mwaka mmoja, hapo ndio kupendana. Jina la Bwana libarikiwe. Juu akiendelea kwa anaweza mwe mkupendana, juu mwe mkupendana si ndio anaweza kumuendeleza, sio washakuwa karibu.
Sema wayulu we. Jaribu.
Unajua kama mtoto kuna nabii mbaya, unabidi tu umwachishe tu. Kama mbingu za kiasi na njoo huyu, utana bwana, mimi sitaki mtoto wangu ufiase. Nipe mawe.
Nenda tu.
No bebe.
Yeah, nenda.
Jaribu zinitoke hapo. Tunakuwa na majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana uangalie watoto wako, waangalie, usije kalia Mungu alinionea. Na sisi wazazi tunashindwa kulea. Mtoto kunatoka asubuhi, ulikuwa wapi? Nilikuwa hapa. Anatoka unajua alienda wapi. Anaona anaenda wapi? Nafika kwa nani? Ukikuta kule kwa unaenda kuna kuwaka ba fulani, usiende kule mwanangu. Nini unakosa niambie. Uwe rafiki ya mtoto, si wa mama tu, tunapaswa kuwa rafiki wa watoto. Tuangalie namna watoto wetu wataenda. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unalea mume wako, unalea watoto wako, naangalia kisi watakuwa ili upasteri wa mume wako usidharaulike. Huduma ya mume wako usidharaulike kupitia watoto wake. Kupitia wewe. Sasa wewe mwanamke, watoto wake baka hivi wanavalaka hivi. Watoto wa pasteri, watoto wa mchungaji, si wanakuwa hivi. Bashika unawaangalia hapo. Sasa si ndio kunyorosha watoto. Mungu atubariki. Tunyoroshe watoto wawe sawa. Wenzetu walisemaka hivi, aseme bali tuwaambiaka tulitabiri vya bongo. Nikamwambia mimi sikuwaambia mlitabiri vya bongo. Si balikia tufokea, baraza nenda wafokea. Mtoto mzee kuna anashotea mwenzenu maji. Na mnajua na kidonda, mnamfukuza. Bongo hiyo unabii wa bongo. Yebo bakawaza mimi ndio nienda sema. Ambia mimi sikuenda sema. Na unabii wenu ni wa kweli. Sasa yebo wanakuwa wanaomba Mungu, ule unabii utimilike tu. Ndio maombi yao. Utimilike tu. Vile walikuwa tuchamba hapa, atabeba tu mimba. Nasema Mungu, na mimi siku nilimuona na nikaomba. Sasa wenzetu kwa nini tukaombana msamaha lakini mpaka hivi anakuwa tuna kama. Abebe tu mimba vile mnabii utimilike. Kwa sababu wazee wa kanisa walienda wapokea na mchungaji akasema hapo waombaji walifanya ombaji chumba cha maombi hapa. Hawezi chukua mtoto wa mama ili wamtoe na mwenzao akoswa kumfulia. Na mimi nikaambiaka hiyo, nikaambiaka mchungaji, hii ni chumba cha Mungu, haiko fasi ya kukaa watu. Kama Mungu anaona anipe fasi yangu. Au hawana makosa. Hakuna siku chumba maombi itaenda ikakaa kwa watu. Sasa mtoto kana alienda tuchongee Mungu. Kama unabii wetu tunaona tushikiaka, baone sasa siku atabeba mimba. Na mimi huko nikiomba linda mtoto, mtoto na akilia, na mimi nikasema Mungu nisaidie. Nisaidie mtoto wangu akiwa sawa. Na siku moja nilifukaka ng'ombe. Kutoa inakuwa vizuri. Nikasema ng'ombe yangu ikifika kama ng'ombe 6 5. Ndatoa moja, mtoto nikaona anaingia darasa la 3. Yani university. Akaingia, ile ng'ombe iliendelea kuzaa ikafikisha ng'ombe 8. Kabisa na ng'ombe kwa mchungaji. Nikampa. Sasa nye mlo wangu nampa Mungu nakupa hiyo shukrani. Wewe unaangalia yule mtoto. Yule mtoto asiende mbaya, wewe unamchunga. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisikia kama kuna haya ananionyesha mbele ya Mungu. Nishaona maufuno mabaya. Ile ng'ombe nishakupa ya tena ya du ya diki ya kuzaa. Baniambia juzi lizaa. Tunasikia shazaa. Mungu nisaidie. Mlinde sasa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu tunafanya tunakumshia kwa Mungu, familia tunakumshia kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tubadilike wa mama watumishi na tuwe tunaomba Mungu na watoto wetu wawe sawa. Tubadilike, tubadilike. Amen.
Amen.
Tubadilike kabisa, tuache kutetana, tuache kunung'unika, kanisa liwe sawa, tuwe na upendo. Tupendane kwanza sisi kwa sisi. Sasa wamama Wake watumishi tupendane. Kama bila upendo hakuna kitu tunaweza tukafanya mwa kanisa. Hakuna. Wanakuambia upendo usiri wingi.
Wa makosa.
Mtu alikufanyia dhambi lakini tu ni rafiki yako. Bakimteta. Mwenzenu shetani alimdanganya tu. Simuhurumie. Tu ni rafiki yako. Lakini kama haiko rafiki yako, na anakuaka kwaka hivyo. Juu haiko rafiki yako. Mungu atubariki sana.
Amen.
Najua hapo mnasikia. Mungu abariki maneno yake na Mungu abariki. Amen. Kama kuko swali.